Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi akrama abdahu bil Isra wa ashrafa abdahu bil Mi'raj. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. القائل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فيا أحبابي في الله، أيها المسلمون الكرام، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. إخوة الأماجد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zimepita siku nyingi hatujawahi kukutana, lakini baada ya kupata taufiki kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kukutana kwa mara nyingine. Basi kwa uchache ni tuinue mikono tuseme alhamdulillah. Ahbabi fillah, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi ambao ni katika miezi Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoizungumza ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu akituambia, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu akituambia idadi ya miezi ya mwaka mzima ni miezi 12 kutoka Mola Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, kuna miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Mola akatutaka ndani ya miezi hii, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Ndipo Qur'ani haikuiweka wazi miezi hii, lakini ukirudi katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaiweka wazi akisema miezi hii iliyokusudiwa thalathun mutawaliyat, ni miezi mitatu ya kwanza iliyofuatana.
Dhulqaada, Dhulhijja wa Muharram. Kisha na mmoja wa Rajabu Mudhara, na mwezi wa Rajab ulionasibishwa na jina la Mudhar ambaye ni mmoja katika mababu zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baina Jumada wa Shaaban, uliopo kati ya Jumada Thania na Shaaban. Ndani ukipita mwezi wa Jumada Thania utaingia mwezi wa Rajab, kisha baada ya hapo utapata mwezi wa Shaaban, alafu ndio kuja kuingia mwezi wa Ramadhani. Mwezi huu ambao tuko ndani yake ni mwezi mtukufu, na ndani ya mwezi huu yalipatikaniwa mengi na mengi, lakini hatutoweza kuyataja yote. Tushike moja ambalo ndiyo tukio kubwa ndani ya mwezi kama huu, kuweza kudondoa dondoa kidogo ndani yake tuweze kupata faida tofauti tofauti. Ndani ya mwezi kama huu lilipatikana tukio la al-Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ni nini? Hizi ni safari mbili ambazo kwamba ziliandaliwa hasatan kwa Sayyidina wa Habibuna wa Mustafana Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sababu tofauti tofauti. Moja katika sababu ni kwamba Makuraishi walipoona kwa muda mrefu walikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapati wahi, wakaanza kumtukana na kumwambia maneno ya kejeli kwamba angalia, Mola wake amemtupa, Mola wake hamtaki tena, yeye adai kwamba aletewa wahi, lakini hivi sasa Mola wake hamtaki tena. Yakawa haya ni mazito kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakawa yamtia dhiki katika moyo wake, akawa na huzuni za hali ya juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiandaa safari hii ili kumwondoshea huzuni zake. Miongoni mwa asbabu zilizopelekea safari hii kuandaliwa ni kwamba wakati alipofiliwa na himaya mbili zake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifikia wakati alifiliwa na himaya ya ndani ya nyumba na akafiliwa na himaya ya nje ya nyumba yake. Himaya ya kwanza iliyokuwa ni ya nje na bali ni ya ndani ya familia ni kufiliwa na ami yake Abu Talib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na ami yake Abu Talib alihuzunika sana, akawa amepata dhiki ndani yake kwa muda mfupi. Wengine wasema ni baada ya mwezi, wengine wasema ni baada ya miezi mitatu. Yani alhasil ni kwa maana kwa muda mfupi ikafariki himaya yake ya ndani ya nyumba ambayo ni Sayyidatina Khadija, mke wake akafariki Nana Khadija. Hili likamtia dhiki zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa amekaa katika Alkaaba nje na huku akihuzunika, yani ni kama kwamba ajiuliza, sasa nitafanya nini leo?
Himaya yangu ya nje imeniondokea, ami yangu alikuwa akinikinga na wale Makureishi leo amefariki. Mke wangu aliokuwa nikipatwa na matatizo nje, nikija ndani ya nyumba anibembeleza, anipa yani aniondoshea zile huzuni kwamba wewe hutatupwa, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Leo ameniondokea, nani atakayenihami nje? Nani atakayenipumbaza mimi nikiingia ndani ya nyumba? Zile hamu, zile ghamu zilizonijaa kutoka nje zitakaponiondokea, nani leo hii? Mtume baada ya muda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiandaa safari hii kwa sababu ya taslia, kumpumbaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa asbabi zilizopelekea safari hii kuandaliwa, Mtume aliambiwa yeye ni awwalul anbiya na ni akhirul anbiya, ni imamul mursalin, imamul anbiya wal mursalin. Ilikuwa ni lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikamilishe hili, ndipo ikaandaliwa safari ya Isra wal Mi'raj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiandaa safari hii kwa ajili ya kumpa zawadi kubwa alompa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo asbabi baadhi ambazo zilizoelezwa na zinginezo tofauti tofauti. Safari hii ilikuwa ni safari ya kimaajabu, ilikuwa ni safari ambayo kwamba imewadhiki wale Makureshi. Aliandaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo unapotaka kuenda mahala ni lazima uandaliwe, ni lazima ujiandae. Twende mfano mdogo. Leo unapotaka kutoka Kenya upanda ndege kuenda nchi za ng'ambo, ni lazima upitie section fulani fulani, na kuna napaka mambo na medical. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipoandaliwa safari hii kuonyesha kwamba ni safari ya kipekee, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni lazima aandaliwe kwa yale anayokwenda kupokea kule. Ndipo baada ya kuwa amekaa katika chumba chake cha Bibi Aisha, riwaya yatuambia alikuwa yeye na watu wawili. Yasemekana alikuwa yeye na ammi yake Hamza na kijana cha ammi yake Jaafar ibn Abi Talib. Wamekaa, mara ghafla aonekana Mtume amenyamaza, amefanya kama kuzimia, haelewi kinachoendelea. Kumbe pale walikuja malaika wakamlaza chali, wakampasua, wakamsafisha, wakajaza imani na Islam na yakini na hilm, kila kitu ambacho ni kizuri. Baada ya pale akaondolewa, akashonwa, wala hakuna alama iliyoonekana, hakuna chochote, hakuna uchungu aliosikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomaliza Msafara ukaongozwa na Jibril alayhi salatu wassalam, na akiwa pamoja na malaika wawili. Kwa nini wamuoshe? Kwa nini wamsafishe? Kwa sababu anapokwenda ni mahala pakubwa, anapokwenda wataka moyo uliosafishwa, moyo uliokuwa ni msafi, moyo uliokuwa umetengenezwa, umeandaliwa kwa sababu ya ile sehemu. Ndani ya safari hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipitia mambo mengi, na sisi leo tutadondoa baadhi baadhi, ili mimi na wewe tusome kitu fulani ndani ya safari hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa safarini wakienda, hali ya kuwa amepanda katika buraki, wamefikia mahala ardhi ambayo kwamba ina mitende mingi, ardhi yenye rutuba. Jibril akamwambia, shuka hapa uswali. Shuka akaswali, akainuka. Wakapanda wakaelekea. Wakiwa safarini wakafika mahala pa pili kwenye mti. Jibril akamwambia suala lile lile, shuka uswali. Wakenda, baada ya swala akaondoka, akapiga hatua zingine, wakapata mahala pengine tena, akaambiwa shuka hapa uswali. Mahala tatu. Jibrili alimuuliza, wajua mahala penye mitende uliposwali ni mahala gani? Mtume akamwambia sifahamu lolote. Akamwambia pale kwenye mitende ni Madinatul Munawwara, na pale ndipo utakapokulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo utakapotoka Maka baada ya kufukuzwa na jamaa zako, utakwenda mahala kama pale, ndipo utakaposimamisha dola ya Uislamu kisasa. Sasa kwa nini? Ni sababu gani iliyomfanya Jibril alayhi salatu wassalam amwambie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, shuka hapa uswali mahala penye mitende, kisha baadaye akaja kumweleza kwamba hapa ndipo utakapokulia? Twasoma nini mimi na wewe mahala kama hapa? Twasoma nini kupitia taalimu hii ya Mtume na Jibril ambaye ndio mwalimu wake? Hili ni funzo atufundisha mimi na wewe ummati Muhammad, kwamba popote utakapoamua kwamba mimi nitakwenda kuishi mahala hapa, basi ni bora mahala pale utie sunna ya kupiga hata kama ni rakati, yani upafanyie iftitah ya kumweka Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele na mahala pale. Na ndiyo sababu walipofika pale, Jibrili akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shuka hapo uswali. Sehemu ya pili akamuuliza, wajua pahala pa pili uliposwali ni mahala gani? Amwambia sijui. Amwambia mahala penye mti ule ni mti wa baraka ambao ni mahala pa Nabii Allah Musa alipofukuzwa akawa atafutwa na majeshi ya Firaun, Akaja akashukia mahala pale. Kwa hivyo ilikuwa ni lazima wewe, kwa kuwa mji ule umekaliwa na mtume, na wewe ni lazima utabaruku. Tusoma nini? Ni kwamba waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, hakuna mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza mahala alipopatukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila mtu huyo ni mcha Mungu. Hii ni moja katika sababu. Pili ni kwamba mtume atabaruku na mahala pale ni kutuonyesha kwamba unapopita mahala patukufu utabaruku, hakuna makosa, hata kama ni kwa rakaa mbili. Mtume akapita sehemu nyingine, akaambiwa shuka uswali. Baadaye akaulizwa, wajua umeswali wapi? Asema sifahamu. Amwambia hapo uliposwali ni mahali alipozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, pale alipoambiwa na Maryam alayhi salatu wassalam, shuka nenda pale kwenye mtende, utaona ule mtende, utikise ule mtende, utaanguka tende, utakula na uchiku kutakuwa ni sahani kwako wewe. Alipomzaa na Maryam kumzaa nani? Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Mtume akaonyeshwa kwamba mahala hapa pia ni mahala patukufu, kwa hivyo tabaru kwa kuswali rakaa mbili. Mtume akapita mahala pengine akaonyeshwa, akaambiwa shuka uswali. Akashuka akaswali. Ulipoondoka safarini, Jibril akamuuliza, wajua umeswali wapi? Akamwambia sijui. Amwambia mahala uliposwali ni Turi Sina, mahala ambapo kwamba Nabii Allah Musa alikuwa akija akiongea na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakuta hizi sehemu alizoonyeshwa Mtume ni sehemu tukufu. Akaambiwa nini? Ashuke asali. Si kwamba afundishwa yeye tu, bali tutafundishwa mimi na wewe kwamba popote utakapopita ukaona ni mahala patukufu, waweza kutabaru kwa kuswali rakaa mbili. Mimi najenga nyumba, kiwanja hiki nimekinunua, nataka kujenga nyumba, hapa ndiyo yawe makazi yangu. Si makosa kutabaruku kwa kuswali rakaa mbili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoondoka, safari ikiendelea, akapita mahala ambapo kwamba alipopita mbele, mara nyuma aona mmoja katika watu wamfuata na kinga cha moto, shika kikinga cha moto afukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku Mtume akiangalia kuliani yamzungukia, akiangalia kushoto yaja. Jibrili akamjua Mtume kwamba ashaingia na babaiko, na Jibrili afahamu ni nani, akamwambia hivi, sikufundishi maneno ambayo kwamba lau utayasema huyu anayetufuata na kijinga cha moto ataanguka tena kwa pua yake, na kijinga kama kile kitazimika. Mtume hajaelewa vizuri huyu ni nani, akamwambia bala, mbona usinifundishe Ikiwa ni mtu ana wasiwasi, mimi na wewe leo tukiingiwa na wasiwasi ndani ya nyumba zetu, sikuita maustadhi wakaja kusomea ndani ya nyumba. Na Mtume akamwambia, kwa nini usinifundishe? Jibrili akamwambia, yaseme maneno haya. Na mimi na wewe leo twadai ndani ya majumba yetu twaingiliwa na wanga, ndani ya majumba yetu twarogwa, ndani ya majumba yetu twaingiliwa na mashaitani, ndani ya majumba yetu twaingiliwa na majini, ndani ya miili yetu majini waishi. Ikiwa tumeziacha silaha alizotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mbona haya yasitukumbe? Mbona haya yasitupate? Lakini leo tutashikamana na silaha alizotufundisha Mtume, basi haya hayatatupata. Jibrili akamwambia, yaseme maneno haya, a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu min as-samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma yakhruju min al-ard wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min fitani al-layli wan-nahar wa min tawariqi al-layli wan-nahar illa tariqan yatruku bikhair ya Rahman. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoyasema maneno haya akifikia ya Rahman, yule akaanguka kwa pua yake, kijinga kama kile kikazimika. Akiwa ndani ya safari, Jibrili akamuuliza, je, wamjua yule aliyokuwa akitufuata na kijinga cha moto ni nani? Akamwambia, sifahamu ni nani. Jibrili akamwambia, yule aliokuwa akitufuata na kijinga kama kile ni mmoja katika maifriti, yani katika maibilisi. Ilikuwa hana sababu kubwa, ni kukuharibia wewe tu, kuonyesha kwamba hapa tuna mafunzo tunayoyapata. Kwanza ni kutuonyesha kwamba mimi na wewe popote tunapotembea tufahamu kwamba Iblis laanatullahi alayhi yuko pamoja na sisi, watembea na sisi. Haja yake ni nini? Kutuharibia sisi tusiandae mazingira ya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Funzo lingine tunalolipata ni kwamba hata kama utaishi, basi uwe ni mwenye kusoma adhkari, uwe ni mwenye kuleta adhkari ambazo Mtume ametufundisha, basi wewe na sheitani siku zote hamtakuwa marafiki. Hawezi kutembea na wewe. Shetani hataki mtu anayetaja Mola. Shetani hataki mtu aliyekuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hana time na wewe, kwa sababu ajua wazi mimi sina nafasi kwake. Ahbabu fillah, safari hii ni ndefu, yaliyomo ndani ni mengi, lakini tutosheke kidogo na haya, ila tutayaendeleza Ijumaa ijayo, ili tudondoe dondoe tena tuone ni nini na nini ndani yake Mtume aliyopitia akayaona. Kuna mambo mengi ya hatari ambayo Mtume ameyaona na akatueleza na akatufundisha ni jinsi gani ambayo tunaweza kuepukana nayo.
Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri katika mwezi kama huu, atuwafikie tuwe ni wenye kupatiliza kwa kufanya mambo mema, atuwafikie tuwe ni wenye kupatiliza kuyaepuka mambo maovu katika mwezi kama huu. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu liqaumihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ibaman liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqullah ta'ala fi samai wa الخبر واتقوا عما نهاكم عنه فزجروا واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته مسبحا بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر الفاروق وسيدنا عثمان وسيدنا علي بن أبي طالب وجميع صحابة رسول الله وعنا معهم وفيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم.